Leo nilitaka nikwambie kwamba kila unapoanguka, kila inapotokea kwamba umekwama katika kufanikisha malengo yako, basi hupaswi kuanguka moja kwa moja, hupaswi kubaki chini. Badala yake unapaswa kuinuka na kuendelea mbele. Kuanguka sio dhambi. Kuanguka sio kitu cha kujionea aibu kwamba yani nitaonekanaje mbele ya watu, itakuwaje? Hapana. Kuanguka ni ishara kwamba wewe ni mtu ambaye uko hai, ni mtu ambaye unafanya kitu, hivyo unahitaji kujirekebisha, kuangalia ni wapi umekwama, kuangalia ni vitu gani vimekukwamisha ili uweze kusonga mbele. Huwa napenda kutolea mfano maarufu wa mzazi na mtoto. Mtoto anapokuwa anajifunza kutembea huwa anaanguka, lakini kuanguka kwake huwa sio kicheko kwa wazazi. Wazazi hawacheki eti kwa sababu mtoto ameanguka, kwa hiyo hajui kutembea, kwa hiyo hataweza kutembea. Hapana, badala yake huwa ni kitu ambacho kinaleta furaha miongoni mwa wazazi. Wanaona wao, mtoto wetu ameanza kujifunza kutembea. Wanajivunia ile hali, hata kama mtoto anatembea kwa kuanguka, lakini bado wanajivunia hicho kitu. Kwa hiyo ninachopenda kuambia ni kwamba usiogope kuanguka. Pale unapoanguka, hebu kaa chini, ujihoji, uangalie ni vitu gani vimesababisha wewe kuanguka, ili uweze kuviepuka vile vitu na kuchukua hatua sahihi kuelekea kwenye mafanikio makubwa. Shukuru sana kwa wakati wako. GODIUS RWEYONGEZA hapa. Tukutane kwenye jukwaa la wana mafanikio.